Ni Mei 2 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Jina langu ni Janet Mesomapya na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito kwenye magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News, na leo niko hapa kufanya hivyo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, ni kusomee msamiati wetu wa leo ambao ni neno gema. Maana neno gema ni chanja sehemu ya gome la mti au tunda kwa lengo la kuchuruzisha maji maji au utomvu wake. Hiyo ndio maana ya neno gema, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News. Lina habari kubwa inayosema JPM ataka watumishi wa umma kuvuta subira suala la kuongezewa mishahara. Utaisoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia Shein aridhishwa na utendaji kazi wa watumishi wa umma, apongeza kwa kujitoa kwao. Pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Benki Kuu yasema taasisi muhimu za fedha ni mhimili imara ujenzi wa uchumi, yataka benki kukopesha mitaji mikubwa kwa wawekezaji. Pia ni nyingine hiyo iliyopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na bodi ya mikopo yajipanga kuboresha mfumo wa ukopaji. Pia ni nyingine ambayo utapata undani wake kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani, habari kubwa ni Amunike awarejesha kikosini Kapombe na Ajib. Utaisoma hiyo. Lakini pia Aussems ataka wachezaji Simba kuendeleza wimbi la ushindi. Pia pamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na Tanzania kushiriki michuano ya kombe la dunia ya kriketi kwa watoto wa mitaani. Pia utasoma undani wake kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM asema wafanyakazi wa umma vumilieni. Utasoma undani wake humu. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Shein aboresha mishahara na maslahi ya watumishi. Na Ndalichako ataka mkutano mkubwa wa wadau wa elimu. Utasoma undani wake pia humu. Wakulima wa korosho walipwa bilioni 193, na mwenyekiti wa kijiji cha Longido aliyetafuna milioni 135 za kijiji aomba radhi. Pia ni mkasa ambao utausoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo pamoja na burudani, ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Yanga hapatoshi Uhuru leo ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Amunike amrejesha Ajib Stars, lakini pia Tiger alipa deni la bilioni 3 na Pochettino atamba kupindua matokeo. Ni baadhi tu ya habari hizo ambazo utazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utajisomea habari hizi, lakini pia na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.